Halo?
Yes.
Ndugu yangu, habari ya asubuhi.
Mzuri sana.
Ehe. Mimi naitwa Ghost Mulee kutoka Radio Jambo. Wewe waitwa nani?
Naitwa Darren.
Darren.
Ya.
Sasa Darren, nimesoma hapa tulikosana na mamako mzazi.
Tumekosana na mamangu mzazi, hatuelewani, nikipiga simu yangu hashiki.
Kwa nini?
Sasa kuna msichana huko nyumbani. Ni rafiki yangu tu.
Rafiki yako wa kike?
Wa kike.
Ni girlfriend yako?
Ya girlfriend wangu.
Sasa shida imetokea wapi?
Sasa tumekuwa naye kwa uhusiano.
Kwa muda gani?
Lakini mama hakuwa anataka.
Mamako anakataa, hamtaki yule mwanadada ama hataki wewe uwe na uhusiano?
Hataki niwe na uhusiano na huyo msichana.
Kwa nini?
Sasa shida inatokea hapo, nikijaribu kuulizia nielezee shida ni wapi, makosa ni wapi, aniambii.
Wewe una miaka mingapi?
Mimi niko na miaka 25.
Na huyu mrembo wako ambao unamchumbia?
23.
Na mamako umemuuliza mumekuwa na uhusiano kwa muda gani?
Mama tangu mwezi wa 4 hatujaongea.
Lakini huyu mwanadada wako mmekuwa na uhusiano kwa muda gani?
Ni sasa miaka 2 inaelekea.
Miaka 2. Na huyu mwanadada anajulikana kama nani?
Mwanadada ni kama Sharon.
Sharon. Sasa mamako mbona hamtaki huyu Sharon?
Yeah. Mi hata ndio nashinda mama, sijui shida iko wapi.
Mumezungumza naye?
Nikijaribu kumzungumza na sasa unajua shida, ashike simu yangu. Achukui simu yangu, na sasa mwezi wa 6 ndio akapigia sister yangu simu akamwambia niambia Darren kama asinipigie simu, sitaki mambo yake.
Mamako mzazi, wewe ni kijana wangapi kwa familia yenu?
Wa pili.
Mko wangapi kwa familia?
Tuko wa 7.
Sasa wewe ni second born.
Yeah.
Sasa huyu mamako mara ya mwisho mmeongea ni lini?
Tuliongea naye mwezi wa 3.
Hiyo ni March mwaka huu eh? Na kwa nini mlikosana?
Ni kwa sasa ni hiyo tu, huyo mimi naona ni huyo msichana ndiye analeta kutengamana kati yangu na mama.
Wewe unaishi na huyo msichana ama huyo msichana anaishi peke yake?
Huyo msichana, mimi niko Nairobi, huyo msichana ako nyumbani.
So mnakosania nini kama yeye yuko kwenu, anaishi kwenu?
Ako kwao.
Ako kwao. Sasa kwa nini mkosane kama yuko kwao na wewe uko kwenu?
Sasa shida unajua mwaka wa 2017 nilikuwa natarajia kufanya mtihani wangu. Sasa ndio tulikutana na huyo msichana. Sasa mama akataka nisome kwanza ndio nifanye aje niwe naye na uhusiano
Hiyo mwaka ulikuwa unafanya mtihani gani?
wa kidato cha 4.
Fourth form eh? KCSE.
Sasa hapo ndio nikakutana na huyo msichana tukaanza tu na yeye uhusiano hapo. Sasa bahati mbaya nikielekea kufanya mtihani wangu ndio akashika mimba yangu.
Bahati mbaya gani? Hiyo ni rama, ni bahati mbaya. Wewe unapatia mtu mimba alafu unasema ni bahati mbaya.
Ilikuwa bahati mbaya, sasa haikuwa matarajio. Hatukuwa tunatarajia tupate mimba hiyo wakati.
Haya, sasa hivi mamako mara ya mwisho umeongea ni lini?
Mama kuongea ni mwezi wa 4, mwezi wa 3, mwezi wa 4 mwaka huu.
Okay, kwa hivyo ungependa labda sasa umuombe msamaha, ulimkosea ama ungetaka vipi?
Nilikuwa nataka kumuomba msamaha. Unajua nilimwandikia text, nilifika mahali nikakasirika. Na nikamtumia text nikamwambia nikikuja huko nyumbani naweza hata kuchinja.
Ah, mamako mzazi umemwandikia text kwamba ukija nyumbani waweza mchinja.
Sasa ninaona nafanya makosa, ni heri ni muombe tu msamaha turudiane na uhusiano juu sina mzazi mwingine, baba aliaga huu mwaka. Hiyo mwezi tuliokuwa mwisho kuongea naye, tuliongea naye kwa matanga ya babangu. Sasa tangu hiyo wakati hatuongei, nikipiga simu hashiki.
Kwa hivyo wewe unaitwa Darin.
Ya Darren.
Darren.
Ya.
Hii jina hata sijawahi kuisikia. Darren. Okay, haya, subiri usikate simu. Shikilia hapo, tutataka kumpigia mamako alafu muweze kuzungumza eh?
Sawa.
Darren uko kwa line? Bwana Darren?
Yes.
Uko kwa line bado eh?
Yeah.
Nimempigia mamako mara mbili apokei simu, sijui nini inafanyika. Sasa sijui itakuwaje.
Tu jaribu mara tatu tuone.
Mamako asubuhi kawaida huwa anafanya kazi gani?
Au anajishughulisha tu na shughuli za nyumbani tu hapa asubuhi.
Okay, kwa hivyo huenda yuko nyumbani sasa hivi. Do, manake salala itakuwa ni balaa. Hamjazungumza tangu March mwaka huu.
Tangu maji hatujazungumza na yeye.
Ukimpigia simu hapokei kabisa.
Hapokei. Na ashiki kabisa. Lao mwezi wa 6 ndio akapikia sister yangu, akanipigia simu akiniambia mama anasema usimpigie simu.
Na hamjaonana hata macho kwa macho.
Hatujaonana.
Do, na hapa Nairobi unafanya kazi gani wewe?
Mimi nafanya kazi ya security huko Nairobi.
Ah, uko security eh? Na unaona kwamba hii mambo inakusumbua sana eh?
Inanisumbua zaidi.
Haikupi raha.
Yeye ndio nimebaki naye kama mzazi. Sasa ni kama nimekaa bila mzazi, sasa inaniumiza zaidi.
Haya, subiri hapo kidogo, usikate simu. Wacha ndajaribu kumtafuta mamako. Kwa hivyo tulia tulia, usikate simu yangu, sawa?
Sawa.
Haya. Halo, Mama Joyce, habari ya asubuhi.
Hello. Ya. Ya. Mzuri.
Umeamka aje mami?
Mzuri tu.
Hata mimi niko sawa, nakupigia kutoka Radio Jambo.
Ya.
Mi naitwa Ghost Mulee.
Ya.
Sasa mami, kuna huu kijana wako anajulikana kama Darren.
Eh. Ya.
Sijui kama unamfahamu.
Nimemchua ni mtoto wangu.
Anasema kwamba alikukosea sana na angeweza kukuomba msamaha kwa sababu kila mara akikupigia simu upokei simu yake, na ulisema kwamba asikupigie simu siku nyingine.
Eh. Ya.
Nini alifanya kwani?
Ah, ni mtoto wangu lakini upa yake huwa anasikia tu vitina na aniulizi kama mama yake. Sasa yeye huwa anasikianga tu vitina na yeye ni mtoto wangu first born. Alafu mimi siku moja nikafika nikakasirika. Kwa maana yeye ndio mtoto yangu
Kweli?
kabisa.
Sasa alifanya nini ndio mkaacha kuzungumza?
Hata hakuna kidogo, lakini yeye tu yaani yeye tu ni kuniandikia tu message ambaye na maneno ya vitina yenye mimi sijui kama mama yake.
Ah, kwa hivyo alikuwa anakuandikia message.
Hakuna kitu kikubwa hapo.
Hakuna kitu kikubwa. Maana yake alikuwa ananieleza kwamba ako na mrembo ambao walikuwa na uhusiano naye na huu mrembo akapata mimba, lakini ni kama wewe humtaki huu mrembo wa kuwe na uhusiano naye.
Ya. Ya.
Hiyo ikakukasirisha. Sijui kama ni kweli.
Nimempenda kabisa. Hata kazi nimekuwa na kazi nyingi hapo kwangu, kwa maana babake amekufa, alikufa mwezi wa 4.
Ah, pole sana mami.
Nikaona tu huyu mrembo akae hapa, tuishi na yeye, tusaidiane na yeye.
Ah, mrembo. Kwa hivyo mrembo yuko naye. Ah, kwa hivyo uko na mrembo wake mnaishi naye pale.
Akarudi hapa tangu asike papa yake. Sijamuona hata siku moja.
Haya, yuko hapa kwa line. Bwana Darren, hebu zungumza na mamako.
Yes.
Parents.
Hello.
Parents.
Yeah.
Bushere.
Ushare.
Mwana wake nakhoyanza sana. Khali nzi nani uli mwana wanje. Khali masomo kosi nakhutasa nabali uli mwana wanje. Lakini toto naberere khukhundeba makhuba khu message. Makhuba kayinze khamanyi khukhala ati yene ta. Akhali nzi shili khulolakho mukhana wa Sharon. Khurula yarulana khurere tata ta.
Hey, mami.
Khali wayitsa khuwanu ta.
Mami.
Ya.
Oboranga mbwena. Ningeomba uongee Kiswahili kwa sababu hata mimi sielewi mwazungumza nini jamani.
Darren.
Yeah.
Mimi nilihuzunika kama mama yako kuniandikia message ati wewe unasema mimi nimefukuza Sharon. Na Sharon mwenyewe mimi sikumuona. Hata mpaka saa hii hajakuja hapa.
Yaani oh.
Sijamuona, haki ya Mungu.
Sasa unajua kitu yenye inaniumiza hata mimi ni yani nimekaa vile yani kuongea na wewe kwa muda mrefu, hata hiyo kitu inaniumiza sana.
Mimi sijaonako msichana wako tangu mtoke utoke hapa akitoka hapa. Hajarudi hapa. Hata kazi nimekuwa nayo nyingi. Nataka tu mtu wa kunisaidia hakuna. Hata mimi nilikuwa nimengoja tu ukuje nikuulize nani alikuambia mimi nimefukuza hapa Sharon.
Sasa unajua
Hivyo tu. Na mimi nataka kuambia wewe ni mtoto yangu. Ukisikia kitu uliza mimi. Ndio tulinde hii boma.
Hiyo ndio nilikuwa nataka tu, yani tu hii uhusiano yetu yenye tulikuwa tunairudi tuwe na uhusiano yetu.
Mambo ya fitina wachana naye. Tumebaki hapa na wewe peke yako. Saa hii ati amefukuzwa shule, hakufanya hata mtihani kwa kiburi yake. Na wewe ndio unatakikana tusaidie.
Hiyo ni sawa.
Mambo yoyote ya msichana huko, hata mimi nikae na yeye anisaidie.
Tina kijana yangu mimi sitaki.
Hiyo ndio nilikuwa nataka.
Sasa ni kama ni Sharon anakuambia umwambie
Okay, mami. Halo.
Halo.
Mami, simu yako sijui kwa nini katika katika. Kwa hivyo sasa hivi umesema kwamba kijana wako umeweza kumsamea.
Sina kitu chochote rohoni mwangu, huyu ni mtoto wangu first born. Hata nimempenda kabisa.
Okay, na kwa nini alikutumia hiyo message ya kukutishia?
Hata mimi nilishangaa sasa, nilikuwa nimeona tu akuja alafu niongee na yeye pole pole kama mzazi.
Okay. Darren.
Yes.
Wewe nani alikuambia ati mamako amemfukuza mrembo wako?
Ni mambo tu ya fitina kutoka nilipata. Huyu mrembo wangu ndiye aliniambia hiyo maneno.
Fitina kutoka wapi? Sasa unaona alikukosanisha na mamako.
Oh, pole sana.
Eh?
Sasa
Na mrembo bado mwazungumza?
Tunazungumza naye.
Ye bado ni mpenzi wako eh? Lazima ujihadhari, ujue kwamba saa zingine unaweza ambiwa maneno na ni maneno ya kupotosha.
Yes.
Ukaangalia sasa hivi mmekuwa mmekosana na mamako kama miezi 6 hamzungumzi kwa sababu ya fitna tu. Na mamako ninapomsikia ni mama muungwana, hana shida yoyote, hata anashangaa kijana wake alienda wapi, mmezungumza kwa muda mrefu sana. Wewe angalia sasa, ulikuwa na hisia kwamba ati mamako anakuchukia na mama yuakupenda sana.
Hiyo yaani hiyo kitu ilikuwa inaniuma sana. Sasa ndio nikaamua aje niongeleshe na yeye kupitia Radio Jambo. Juu hata nikipiga simu yeye ilikuwa inaingia.
Okay, kwani mama ulikuwa umeblacklist kijana wako?
Hata sija blacklist, ako tu on.
Na mbona simu yake ilikuwa ingii?
Mwambie apikeko leo.
Apikeko leo, si ndio?
Apikeko leo.
Anyway, nimeshukuru sana mami.
Yeah.
Kwa sababu nimeona wewe ni mama muungwana. Na bwana Darren.
Yes.
Wacha kusikiza mambo ya watu. Mamako yuakupenda sana, si vile ulikuwa umezungumza hapa. Na ningekuomba tafadhali, kama unaongea na watu wengine usije ukazungumza kuhusu mamako na watu wengine. Mpigie simu mara moja, yeye ni mamako na hakuna upendo kama upendo wa mama. Unasikia?
Nimesikia.
Haya, maneno ya mwisho ungependa kuambia mama yako sasa hivi tukimaliza patanisho?
Hello mama.
Hello.
Mimi nataka kukuambia.
Yeah.
Wewe ni mamangu na tumetoka na wewe umenisaidia vitu mingi zaidi.
Kabisa, hata ningali nakusaidia.
Umenisaidia vitu mingi zaidi. Hii ugomvi yenye ilikuwa imetokea hii ndio nikiwa nataka kuzuia.
Yeah.
Hiyo mambo isitokee. Tuwe na uhusiano. Juu baba ametoka hapa ametuacha hapo. Sasa mimi ndio niko hapo na wewe.
Yeah.
Tulinde familia, hii familia tuendelee vile ilikuwa inaendelea.
Okay.
Asante.
Haya mama, mambo ya mwisho unataka kuambia kijana wako Darren?
Mimi nilikuwa nataka kuambia Darren, mimi nimeshukuru asubuhi ya leo kwa kunipigia simu niongee na yeye. Hata mimi ndio nilikuwa nashinda huyu mtoto yangu. Nini mbaya na yeye?
Okay.
Na mimi nataka nimwambie, nataka kuja hapa alete hapa Sharon tuishi na yeye hapa na huyo mtoto. Mimi mwenyewe nataka nitunze familia yangu na yeye. Na mambo ya fitina hapana.
Bwana Darren, Mambo ya fitina wachana nayo. Utaenda nyumbani lini sasa Darren?
Hata nilikuwa nimepanga niingie mwezi wa 11 niende nyumbani.
Na uende na zawadi kwa mami. Najua mama atakuchinjia ingoho bila wasiwasi wote ukienda, si ndio mami?
Asante. Hata mimi nafurahi sana.
Utamchinjia kuku sio?
Hata ndio hii inatembea hapa.
Haya, asanteni sana kwa kuzungumza na Radio Jambo na Mungu awabariki. Asanteni sana Darren.
Yes.
Nafikiri roho yako imetulia sasa eh?
Imetulia hata kusikia sauti ya mamangu.
Hata mami pia nimefurahi sana. Asanteni na muwe na siku njema.
Mtazamaji, huyu ni Jimmy Gait na unatizama Radio Jambo.